Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole hapa naona ameweza kushangazwa sana na taarifa ambazo NANDY anakuwa anazitoa kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii ambayo anaitumia kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kuhusu kujifungua kwake, kwa sababu kwa mara ya kwanza kabisa niweza kuwaletea kutoka kwa Mange Kimambi. Mange Kimambi aliweza kutoa taarifa kupitia app yake kwamba bwana NANDY tayari bwana kashashusha mzigo. NANDY kashashusha mzigo. Manake kashajifungua na akasema kabisa kwamba bwana mtoto aliyejifungua ni wa kike, lakini sasa kidogo kuna tatizo sababu alijifungua mwezi wa 8 kwenye tarehe 17 hivi, alafu alikuwa anatakiwa ajifungue Septemba mwanzoni. Alikuwa anatakiwa ajifungue mwezi wa 9 mwanzoni. So wataalamu wa mambo wakasema kwamba hiyo haina tatizo kwa sababu katika uzazi wanakuambia unaweza ukachelewa either 2 weeks before ile due date, ile tarehe ya kujifungulia, au ukawahi 2 weeks before after ile, kwamba unaweza ukachelewa 2 weeks before, au unaweza ukawahi kujifungua, unaweza ukachelewa hapo. Mbona nashindwa kuweka vizuri jamani? Kwamba unaweza ukachelewa kujifungua, ukajifungua ile due date imeshapita, au ukawahi kujifungua ile due date kabla haijafika. Kwa nimejichanganya hapo, hata sielewi naongea nini. Nikiweka hivi nakataa, nikiweka hivi nakataa. So huyu NANDY yeye aliwahi kujifungua kabla ile ya tarehe ya kujifungulia haijafika. So Mange Kimambi akasema kidogo ule mtoto ana tatizo. So lakini watu akasema hapana bwana, hana tatizo kwa sababu ukiwahi kabla wiki mbili kabla sio mbaya, au ukichelewa wiki mbili zikawa zimepita tayari sio mbaya. Unaona bwana, labda uchelewe labda mwezi mzima au wahi mwezi mzima, hapo mwanake mtoto anakuwa anazaliwa hajatimilika kabisa, anakuwa kama na miezi 7 hivi na kitu. Kwa hiyo anatakiwa kidogo awekwe kwenye zile mashine. Sasa NANDY yeye anasema hajajifungua. Unaona bwana, japo hizo stori zote zinatembea, lakini NANDY anasema hajajifungua. Na kuna shabiki hapa ambaye anajiita Yasin Hamisa amekuja na kusema kwamba aliandika by the way kwenye account ya Instagram ya NANDY baada ya NANDY kuwa ameposti picha yake moja kali, na kuja huyu Yasin akaja akasema kwamba hongera sana dada NANDY. Sasa NANDY akaiona hiyo comment, akamwambia hongera ya nini jamani? Anasema inabidi ninyamaze tu, maana wasemaji wa familia ni wengi mno. Anasema ila hongera zenu ni baraka kwangu, hata siku ikifika nitatoka salama, amen. Unaona bwana, so hilo ni jibu la NANDY ambalo aliweza kumjibu huyo Yasin baada ya Yasin kwenda kumwambia hongera sana NANDY. Lakini huyu Yasin pia hakusema hongera nini. So labda ilikuwa anampa hongera hata ya muziki mpya, hongera sana na kumaliza tamasha vizuri, hongera sana labda mimba inaendelea vizuri. Lakini yeye manake huyo NANDY akawa ameenda moja kwa moja kwamba hii hongera hii itakuwa ni ya kujifungua. Sasa Juma Lokole baada ya kuona huyu anakanusha, Juma Lokole akaja akasema, akamwambia NANDY kwamba jamani, na hili pia wanaficha. Unaona bwana kwamba NANDY hata tayari kashajifungua anaficha nini? So Juma Lokole anasema na hili pia ni la kuficha, sio la kuficha. Yakaja akasema kwamba picha zitavuja za mtoto, tupo pale tumekaa. Anasema wacha endelee kujishaua. Unaona, so watu wanaamini hilo kwamba wacha endelee kuficha ficha, lakini ipo siku picha za mtoto zitavuja. Kwa sababu kwamba Mange kwenye app yake kashasema kajifungua mtoto wa kike, hatuna habari naye tena. Mwingine akaja akasema mimi ni lazimu ni mchokonoe tu. Okay, huyu Yasini sasa hapa amekuja tena kucomment kwa Juma Lokole, anasema mimi ni lazimu ni mchokonoe tu, maana tumeshalishwa matango poli. Huyu akaja akasema ni kweli, anasema kwamba amejifungua. Akasema Yasini ye, sasa hapo uone kama NANDY yeye ndo kakulisha matango pori, bado tu unaamini hajajifungua. Karari kashajifungua huyu, mbona zamani. Kwa sababu kwamba kama ni kweli hawajazaa.
Na atule kwamba kama ni kweli hawajazaa na atule sasa hawajazaa wangapi jamani? Yeye na mume wake hapa. Sasa lakini kama ni kweli hajazaa basi aturekodie video yupo na tumbo lake. Alafu huku akitusalimia na wala asituchezee hapa. Anasema kwamba aseme tu na wasalimia leo ni Ijumaa na tumbo lake hili hapa lipo. Basi hapo sitakuwa na dukuduku naye tena. Sasa kwamba anasema ndo tutajua kweli si wanajidai afya ndo tatizo. Anasema sasa hizo nguvu anazopata kuposti aturekodie na atuambie, mimi nitaenda kumrekodi. Sijui maana gani huyu. Kwa sababu kwamba wanakawia sana kujipostisha wenyewe, basi wanakawia kujipostisha wenyewe, basi akikosa ubalozi tu mtaona, basi akikosa ubalozi mtaona mwenyewe atamposti, wala hatuna haraka. Mimi niko hapa nimekaa nyuma kabisa nasubiria. So huyu hapa anasema waga mastaa wana mtindo pia wa kujichelewesha kuposti watoto ili apate ubalozi, aidha wa nguo au maduka fulani. Sasa akikosa ubalozi inabidi tu amposti kwa sababu no way out. So huyu hapa anasema kwamba wanachelewa kujipostisha lakini wakikosa ubalozi wataposti tu wenyewe. Kwa sababu kwamba au ukute kazaa mtoto yakaja akasema kwamba hata akijidai kubisha kashajifungua na mtoto wa kike pale Aga Khan Hospital. Yakaja akasema du, kumbe ni wewe ni msemaji wa familia. Kwa sababu kwamba walisema hawataweza kuweka mtandaoni ila nshaona mapacha mie. Yakaja akasema mtoto ni wa kike dia. Yakaja akasema lakini tupo naked. Lilikuwa mtandaoni asubuhi, mchana na jioni. Anasema kwamba ni huzuni kwa kweli. Kwa sababu kwamba anataka mjue mtoto akiwa anatembea. Sasa kwamba kwa hiyo hata Juma Lokole na kodi zake kagonga mwamba kujua huu ukweli kuhusu Nandy. Kweli Nandy ni noma. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.